Yes, bana, kuna mgogoro ambao hivi sasa unaendelea kati ya Posh Queen pamoja na Kajala Frida, na ikumbuke kwamba wawili hawa mara ya kwanza walikuwa ni washikaji kabisa kati ya Posh Queen pamoja na mwenzake anaitwa Kajala Frida, ambaye yeye mara ya kwanza alishawahi kudate na Harmonize lakini wakaachana, kisha baadaye wakaombana msamaha bana, na Harmonize aliweza kutoa lenji mbili na akaweza kusameheana na mpenzi wake, lakini finally wakaja wakaachana mazima. Sasa Posh Queen alikuwa ni mshikaji sana wa Kajala Frida, lakini baadaye tumeona kwamba Posh Queen alizungumza kwamba yeye adate na wabongo, kuna mtu ambaye ni Nigeria na kuna mshikaji ambaye anatoka Marekani pia alishawahi kudate na Posh Queen, mwanamama ambaye mwenye shape kubwa kabisa ya Kiafrika, lakini this time around bana amenasa katika mikono ya Harmonize. Sasa hapa ndio ugomvi ule kati ya Posh Queen mlembo pamoja na Kajala Frida. Beef lao linaanzia hapa kwa sababu hawa ni watu ambao walishawahi kuwa washikaji, lakini mwisho wa siku Posh Queen bana kaamua kudate na Harmonize ambaye alikuwa ni mpenzi wa mshikaji wake, rafiki yake kipenzi, dada yake Kajala Frida. So imeweza kuleta tafrani hivi sasa, kila mmoja sasa hivi ameweza kumrushia mwenzake vijembe kwenye zile kurasa zao za Instagram. Sasa kabla sijaendelea guys, karibu sana, hii ni Round Up Fim Online. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, lakini pia kutani on notification bell ili kuweza kwanza kupata habari zote ambazo tuko tunakusogezea katika channel pendwa kabisa. Sasa issue ambayo inaendelea ni kwamba Kajala bana katika ile siku ya gender reveal ya mtoto wa mwanae ambaye ni Paula, ikumbuke sasa hivi kwamba Kajala ni bibi. Naye Paula Kajala ameweza kujifungua na mtoto na tukaona kwamba ule muonekano wake. Sasa baadhi ya watu na mashabiki kwenye ukurasa baada ya kuweza kupost picha wakamwambia kwamba una deserve na wewe ni mwanamke ambaye mwenye sifa zote kuanzia shape, lakini pia umekuwa mara nyingi hauzeeki bana, upo katika ubora wako katika fliki siku zote. Na wapo ambao waliweza kumchokoza kwamba anaonaje uzuri wa Posh Queen rafiki, lakini dakika ya mwisho tumeona kwamba finally Posh Queen ameamua Harmonize wakati alikuwa ni ama boyfriend wa akasema kwamba ujue kila mtu ana maamuzi yake katika maisha. Kajala ameweza kujibu katika njia ya kibusara kabisa, ameona mbali na kuamua kusema kwamba ni maamuzi ya kwake Posh Queen kuamua kudate Harmonize na ni wapenzi na anawaombea kila la heri. Sasa wapo ambao pia amemuuliza kwamba je, mahusiano yako mapya sasa hivi haujaweza kuyaweka wazi, ni kipi ambacho kimefanya kwamba wewe ushindwe kuyaweka wazi mahusiano yako? Akawajibu kwamba muda utakapofika ataweza kuyaweka mahusiano yake wazi. Na wapo ambao wamemuuliza kwamba wewe na Posh Queen ni watu ambao mna kariba moja, kila mmoja akiwa anajivunia mazingira ya shape yake, lakini wewe una shape yako natural. Na yeye akawajibu kwamba shape yake sio ya kutengeneza, hajafanya surgery, na tofauti na warembo wengine ambao wamefanya surgery. Sasa baadhi ya mashabiki na detective pale Instagram wamesema kwamba huenda Kajala bana kwa fumbo hilo ameweza kumwambia Posh Queen kwa sababu shape yake mara nyingi imekuwa inahisiwa vibaya kwa sababu ya zile safari nyingi sana ambazo anazifanya Posh Queen kwenda pale Dubai pamoja na Uturuki. So hapo ambao wanasema kwamba huenda Posh Queen bana shape yake ni ya kutengeneza, amini kwamba ameweza kufanya ile plastic surgery. So sasa hivi tunaona kwamba pia mwanamama bana Posh Queen ameweza kujibu watu ambao walikuwa na haki na kumwambia kwamba shape yake ni Uturuki bana ameweza kufanya surgery na kuambia kwamba shape yake ni uhalisia, kwamba hajawahi kufanya plastic surgery na anashukuru kwa sababu ana mpenzi wake ambaye hivi sasa anampenda na amewaruhusu hao wote ambao wamekuwa wanamwongelea vibaya wazidi